Ni ile, lakini hapa tukivile tunaenda vile muko saa hii, Mungu atakuja kuwabariki. Hii maandamano mwachana nayo kabisa, bwana mmemwacha. Hii kitu ni laana. Wachia wale Gen Z wale watoka huko chini waende hiyo maandamano. Umeona leo huko barabara yao ndio wamefunga. Hapa ilikuwa sawa. Sisi bwana tuogopi kusema hapa Jacaranda. Mimi nataka niwaambie Mr. Speaker, hata kama unakataa kupongeza polisi, mimi wazazi wangu ni polisi na mimi nataka niambie babangu, wewe umefanya kazi mzuri zaidi. Nyorosha hawa watu. Wakikuja nyorosha na hakuna kurudi nyuma. Mimi nilizaliwa na polisi, watoto wenu ni polisi. Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda, mkicheza tutaweka ndani. Wacha niseme hivi. Wacha niseme hivi. Umejua tukiongeza Jacaranda, mnafikia sisi hatuna information. Wacha niwaambie. Hii maandamano mwache kuharibu Kenya yenu. Hii Kenya ni ya Kenya ya kabila yote. Ikiwa Mjaluo, any kabila. Lakini wewe unataka kutoka kuharibu nchi leo, hata kuna biashara ambayo imeendelea. Hata huyu mama anauza nini hapa Baragwe hajauza juu ya mtu mmoja, lakini jioni saa hiyo ikifika utaenda kulala njaa because huyu mama hajauza. Alafu wewe unasema tuende Gen Z, Gen Z ya nani? Mimi nataka niwaambie. Wewe Juko leo unataka kuniambia wewe kafupi wewe.
Ah, nimepewa ruhusa.
Umesema watu hawajaenda kazi sababu ya mtu mmoja. Hebu tuambie huyo mtu ni mgani?
Umejua vile hii kitu hiyo ni swali mzuri zaidi. Wacha nimjibu. Umejua leo tulikuwa na maandamano ngapi? Tulikuwa na maandamano ya polisi, tulikuwa na ya Gen Z na Gunsi. Na Gunsi. Na wote walikuwa kwa barabara. So huwezi jua mtu ambaye atakuja kuiba wewe ni nani. Gunsi ilitoka mingi leo kuliko Gen Z. Mimi nilikuwa among those people. Na mimi among those Gunsi. Hey, mimi siogopi kusema. Mimi ni Gunsi. Na mimi ukikuja vibaya my friend nitakumaliza. Mimi ukikuja vibaya, mimi niko na nguvu yangu na mimi siogopi. Mimi ni Gunsi na mimi siogopi kusema Jacaranda. Mimi ukikuja vibaya kwa mkono yangu utalala kwa kaburi. Na mimi nimejitolea na nguvu yangu yote kusupport Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Na siogopi because mimi najua mahali Kenya inaenda. Wewe kama ulikuja kuharibu Kenya, wewe haribu Kenya tu. Lakini hatutakubali wewe haribu Kenya. Because tuko na polisi na tuko na idara ya polisi ya Kenya hii. Ya mwisho, Mr. Speaker. Leo umesema mzuri sana register IEBC, yule jamaa amesema atakuja hiyo kitu tunataka ifanye hata leo. Ikuwe clean ndio hao watu tukifunga next time 2027 waseme tumeiba. Nataka ikuwe clear, kila kitu ikuwe sawa mpaka chukue huyu akuwe chairman wa IEBC. Because tunataka kugonga watu 2027 asubuhi. Na William Samoei Ruto ndiye atakuja kukuwa kinara wetu wa president 2027. Raila Amolo Odinga atakuwa nyuma yake. Na sisi tuogopi kusema Jacaranda. Na hiyo ndio iko. Kama hutaki Uganda iko hapa. Kama hutaki Uganda iko hapa, hata kuna visa. Ama Tanzania. Huko iko paka huko kuna mchezo. Lakini hapa Kenya ni Ruto. Kama hutaki, wacha niseme hivi ya mwisho Mr. Speaker. Ya mwisho kabisa. Unajua mimi nikilalanga nafikirianga Kenya sana. Kama hao vijana wetu wadogo, mandugu zangu ambao wako nyuma yangu. Ati siku hizi mimi Mr. Speaker, mimi naomba Mr. Speaker, hii mambo ya kiboko kwa shule. Wakati tulikuwa na shule tulikuwa tunapigwa kiboko. Hao watoto wamekuja ati Gen Z, siku hizi hakuna kiboko kwa shule. So siku hizi kichwa imeruka. Hawagongi kwa shule, wakikuja hapa nje ndio wana misbehave. Kiboko nataka irudishwe primary, watu wagongwe kiboko huko ndio wakuwe na akili. Hao wote hao Gen Z wajinga, hakuna kitu wanajua. Ni kuharibu Kenya tu. Ingekuwa wakati wa kitambo tu kwa na Gen Z because wale kama wewe ulikuwa Gen Z wa kitambo. Sio umecheka kama sasa hivi ndio Gen Z. Asante sana Mr. Speaker. Watu mimi nakasirika basi hizi bwana.